We coming here to get 3 points was tough. I think we have completely the control of the game. Tactically, we dominated all time the game. We missing big chances in the first half. We should score 1 or 2 goals more for to be more quiet. I told the player in the first half, one goal is so little difference. And this team play, I want to congratulate this team because they play with a lot of energy, commitment. Really, they show a lot of character. But we managed very well in the second half with experience. Even we should score 1 or 2 goals. Almost we considered a goal in the last minute, 2-3 minutes, because it's the only situation. But this is football, sometimes it's cruel. But I'm happy because after such a performance we did in Zanzibar, to traveling, to coming here, we knew it will be difficult. But I'm happy, and 3 points is the most important.
Timetable is the problem.
Yeah?
Timetable is the problem.
No, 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 no. We have habit, we know it's like that. When you play with a big team, you play international competition, it's like that. We cannot complain. We have big squad.
So, coach, we have been talking about lack of fatigue to your players.
Lack of?
Lack of fatigue to your players due to time. So, is this the cause of some of players have been missing a lot of chances in this game?
Should be, should be not. I don't know. I cannot say that. No, sometimes no, because in the first half we miss big chances. Me, I can say sometimes it's for the pitch. The ball in one moment was a rabbit, no a ball. No, it's difficult sometimes to kick the ball well, and sometimes it's, but I cannot say if it, I don't believe it's fatigue, no, because fatigue is coming in the last 30 minutes maybe. But it's football, it's happening. Sometimes we miss a big, big chances, and it's not for to be tired. We are not enough concentrated, or sometimes you need to be more cold in your brain to finish. But the goalkeeper and the defender was very good as well, the other team. Okay, thank you.
Thank you, coach.
Ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu ujue tumetoka sisi kupoteza mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetufariji leo ni kutokuruhusu magoli mengi, lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ya kiufundi sana na ilikuwa ya kimbinu sana, na wachezaji wangu wameweza kuhimili kwa sababu niliwaambia kuhusu ubora wa Yanga na tumefanya mazoezi kufanyia kazi ubora wa Yanga. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kiwango kizuri leo na tunasema ndio tutaanzia hapa kwenda wapi? Mbele kwenye mechi zinazokuja.
Kipi ulikuwa unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi, hususan kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ngumu na wengi walitarajia leo kutokana na matokeo ya KenGold waliyopata kwenye michezo minne mfululizo, huenda leo wangeambulia magoli mengi, lakini imekuwa tofauti.
Jinsi gani tutajilinda na jinsi gani tutashambulia. Tulikuwa hatuwezi kutoka moja kwa moja kwa sababu tuliwajua Yanga. Yanga ukifanya makosa kwenye zoni ya katikati wao ndio wanaenda kukuadhibu. Kwa hiyo tulijua hilo na tulifanyia kazi ndani ya uwanja wa mazoezi.
Coach, nimejaribu kutazama kwenye performance ya goalkeeper kwa maana Castor Mwagama amefanya saves zaidi ya 8 za hatari zaidi. Hii kiwango chake unaweza kukizungumzaje?
Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni kazi ya goalkeeper. Kwa sababu kipa kawekwa pale azuie mipira, si ndio? Kama amefanya save za kutosha tunampa credit hapo, au sio? Lakini ndo kazi yake, kwa sababu kila uwanjani kila mtu ana kazi yake, au sio? Kazi yake ni kulinda goli. Kwa hiyo kama amelinda vizuri basi tunashukuru Mwenyezi Mungu, au sio?
Ulisema vijana wako umewapa moyo. Pengine ule moyo hapa ndio umesaidia haya matokeo kupungua idadi ya magoli.
Ni kweli inawezekana, kwa sababu hata vijana wenyewe unaona walivyopambana, wamepambana vizuri, lakini tu bahati inaonekana haikuwa yetu. Japo watu walikuwa wanakadiria kuwa tunaweza tukafungwa goli 5, lakini na wao wameona mpira kwa vijana wamepambana. Hata hivi nilikuwa nawapongeza hapo. Nafikiri nashukuru kwa mdau mmoja mpaka amewaahidi saizi vijana kuwa atawapa laki moja moja.
Na wewe mwenyewe binafsi vipi?
Mimi ahadi zangu kama mkurugenzi, mimi ahadi zangu ni nyingi, kwa hiyo siwezi kuzitamka hapa. Ila natamka ahadi zile za wanazotamka wadau zile.
Sawa. Mechi ya 5 mnapoteza. Labda katika hili sasa, pamoja na kwamba kuna wadau wanajitokeza. Kwako wewe vipi unajipangaje kutoka kwa sasa mechi inayokuja unafanya vizuri zaidi?
Mimi bwana najiamini, bado mechi ni nyingi. Timu zenyewe ambazo kongwe zinapoteza. Kama leo Coastal Union amepoteza. Sasa nikaje mimi? Najua nitafanya tu vizuri. Huu ni mwanzo tu, nafahamu hilo na nyinyi wenyewe mtaona tu.
Daudi Mwakisare. Timu ya leo imefanya vizuri kwa upande wa KenGold kwa sababu imejitahidi kiujumla, kwa sababu imecheza na timu kubwa ambao hata tutarajia maybe watafunga, nilijua tutafunga magoli mengi, lakini kwa uchezaji wa leo naamini siku ifuatayo watafanya vizuri.
Wako mashabiki wa KenGold kama wanakata tamaa na timu yao, wewe neno lako ni lipi kuambia mashabiki?
Wasikate tamaa, waendelee kuvumilia.
Unaiamini KenGold hapo?
Naiamini itafanya vizuri pia.
Haya, shukrani. Tuo pia na mtafuta katibu amini mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kutoka Chunya. Ndugu yetu pia atapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye hapa. Bana Mheshimiwa mwenezi, na kuona umepiga uzi wa KenGold. Hii ni ishara gani hii?
Hii ni ishara mojawapo kwamba tunasapoti timu yetu, kwa sababu ili timu iweze kujijenga, iweze kufikia malengo, ni lazima tuiunge mkono kwa kununua jezi. Tukinunua jezi nyingi tutasababisha timu ipate mapato makubwa na iweze kusajili wachezaji wenye kiwango kikubwa na kuleta furaha Chunya. Na
Kwa mwekezaji lakini pia management nzima ya timu kwa maana ya KenGold.
Kwanza binafsi namshukuru. Najua kwanza uwekezaji kwenye swala la mpira hasa kwenye ligi kuu ni gharama kubwa. Sisi kama wanachunya tunamwahidi kumpa sapoti kubwa, na ndio maana kama halmashauri ya wilaya ya Chunya tumeanza kukarabati uwanja kwa kasi kubwa ili watu wa Chunya sasa waweze kuiona hii timu ikichezewa nyumbani na kupata matokeo mazuri.
Ni mheshimiwa pia diwani, labda uwanja unaendeleaje huko Chunya sasa kwa wale ambao hawafahamu?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea tupo hatua ya kutengeneza pichi, ukuta tumemaliza, tunaweka pichi, tuanze kuweka mabenchi ili mechi zetu za KenGold zichezewe Chunya.
Bwana tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
msingi timu yetu, kwa sababu ndo tumeingia msimu wa kwanza na mechi kama ya leo imeonyesha uhai mkubwa. Watu wengi walitegemea timu yetu inaweza kufungwa goli nyingi kama ilivyofungwa CBE ambao ni mabingwa huko walikotoka, lakini sisi kama KenGold kufungwa goli moja inaonyesha mafanikio makubwa. Ila kuna baadhi ya mambo ambayo ni madogo madogo kocha anatakiwa afanyie kazi, angalau mechi inayofuata tupate ushindi.
Ni maeneo gani hayo ambayo natamani afanye marekebisho zaidi?
Ni kuanzia katikati, kwa sababu ukiangalia timu yetu itawaliwa sana kwenye kiungo. Mimi nadhani wakifanya marekebisho machache timu yetu itakuwa nzuri na itafanya kazi vizuri, itatupa matokeo mazuri.
Sawa, ni
Na Chunya kwamba timu yetu ambacho wametuzidi wenzetu ni hamasa. Mimi niwaombe mechi inayofuata wadau mbalimbali kutoka Chunya, tuna mabilionea wengi, mmoja amepata bilioni 20 juzi Msigwa.
tunamsikia huyo.
Wakitokea wawili watatu wakasapoti timu yetu, timu itaweza kufika mbali zaidi. Mimi naamini tukijitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mechi zetu, vijana wetu watapata hamasa kubwa, kwa sababu Chunya si ya kitoto, ni wilaya moja hapo kubwa, ni wilaya ambayo ina mapato kuliko baadhi ya mikoa mingine. Kwa hiyo hatuko vibaya, tukiungana mkono tutasaidia timu yetu kufika mbali zaidi.
Sawa, shukrani. Huyo ni ya Lupa. Wakati huu tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye. Bwana amekuja leo mpaka kutazama chama lenu kwanza KenGold toka Chunya pale. Mchezo unautazamaje Mheshimiwa Diwani Daniel Mwafyela?
Yaani binafsi kwanza nimshukuru Mungu. Kitendo kilichofanyika leo na timu yetu ya kutoka Chunya ni kitendo kikubwa. Kwanza timu imebadilika, ni tofauti na tulivyoanza ligi. Binafsi kama diwani kutoka Chunya, kimsingi naipongeza sana uongozi wa KenGold, wameona mahitaji ya wanachunya. Tunataka timu iendelee kubadilika kadri ya siku zinazoenda mbele. Leo tumeonyesha upinzani mkubwa kwa timu kubwa, timu ya shiriki mashindano makubwa, lakini leo watu wameona wa Tanzania KenGold imekuja na kitu gani. Binafsi yani nina furaha imepitiliza. Kufungwa goli moja na timu kama Yanga, sisi kwetu ni ushindi. Kuna timu kubwa zimefungwa magoli mengi. Sisi kama KenGold ni nani? Lakini nawaambia wana KenGold tuongeze jitihada, morali, tuje uwanjani tuwasupport timu yetu ya Chunya. Naamini baada ya mechi inayofuata tunapata matokeo mazuri.
Mbona wanavyosema kama kuna timu zimefungwa nyingi unamwangalia sana Simba?
Binafsi ndio kipimo kwenye nchi yetu. Simba ni timu kubwa, ilipigwa goli 5. Sisi KenGold tumeenda kufungwa goli moja, tena goli moja yenyewe la bahati nasibu, maana hatujaona maforward wa timu ya Yanga kupata magoli. Amekuja amfunga beki. Tafsiri yake nini? Tumefanikiwa. Tunamshukuru kocha, ameonyesha sasa upande wa defense tumekuwa vizuri, bado tunaanza upande wa mbele, wachezaji wetu wabadilike tupate magoli sasa.
Ukiwa sasa kama